Na kuna Wakristo makanisani hawajawahi kusikia Qur'ani ikisomwa. Huwa wanasikia tu muadhini akiadhini msikitini, wanashindwa ni kitu gani anasema. Kwa hivyo ili Wakristo waweze kujua kile kinachofanyika msikitini na Waislamu waweze kujua kile kinafanyika kanisani, ndio maana tukaona tuweze kutokelezea waziwazi, tuwaite mashehe pamoja na wachungaji, tukae katika kikao tujadiliane maneno ya Mungu. Hiyo ndiyo sababu tumekuja, na hatujakuja hapa ili tuweze kuacha mji huu bila amani. Hapana, tumekuja hapa tukimaliza, amani hiyo imeongezeka na upendo baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzie. Maana hakuna Muislamu ambaye ako na damu ya black. Kila Muislamu ana damu kama ile Mkristo wako naye. Kwa hivyo wanahitajika kuhurumiana wao kwa wao, hata kama hawakubaliani kihoja ama kiimani. Sasa leo tuliweza kutangaza jana tutajadili kifo cha Yesu, lakini kwa sababu ya muda tunaweza tukakosa kuwa na mjadala ambao utaeleweka vizuri, lakini tunawaahidi ya kwamba kuanzia kesho mpaka siku ya Jumamosi tutakuwa tunaanza saa 10, tunamaliza saa 12, na tukiongeza tunaongeza na nusu. Na tunawaalika Waislamu wote wa madhehebu yote na Wakristo wote wa madhehebu yote. Lakini ukija hapa ujue ya kwamba ni ukuje unyamaze usikilize. Kama wewe ni Mkristo uliye na hasira, ubaki kanisani. Kama wewe ni Muislamu uliye na hasira, ubaki msikitini. Hapa wale wanakuja ni wapenda amani na wale wako tayari kujifundisha. Hiyo ndiyo maana mkutano huu tumeupanga. Na usifikiri ya kwamba wale tutakaojadiliana na wao tuna uadui. Hatuna uadui kabisa, sisi ni marafiki. Kile ambacho hatuelewani ni imani. Waislamu wanasema wamakataluhu, wanaposema katika hali ya Isa ama Yesu, wanasema wamakataluhu wamaswarabuhu walakini shubiha lahum, yaani Yesu hakusulubiwa, ndivyo Waislamu wanaamini. Na Wakristo nao wanasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Sasa leo tunataka tujue ni akina nani wanasema kweli na ni akina nani wanasema uongo. Kama Yesu hakufa, mimi leo nitalala nikiwa Muislamu. Kama leo nitatolewa ushahidi na Waislamu ati Yesu hakufa, mimi leo natamka shahada nikiwa hapa Marsabit na ninakuwa Muislamu. Na kama Waislamu nyinyi nanyi mtakosa ushahidi na tuweze kuwapea ushahidi Yesu alikufa na akafufuka, haitakuwa budi ila ni kuwabatiza muwe wa Kristo.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Hiyo ndio itakuwa maana yake, na huo ndio mpangilio wa mkutano wetu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu sheria ya Biblia nayo lazima tuifuate, hebu nisomee Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Inasemaje? Unajua kuna Waislamu hawajawahi kusikia Biblia, ndio hiyo inasomwa sasa.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza mwalimu. Sura ya ngapi mwalimu?
Katika Qur'ani kuna Suratul Bakara, kwenye Qur'ani kuna Suratul Jin, lakini Biblia kuna sura ama kitabu cha Timotheo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timotheo wa kwanza 2:1.
Neno la Mungu linasema,
Hebu sikilizeni Waislamu vile Biblia inasema, Ndio.
basi kabla ya mambo yote na katika nataka dua na sala na maombezi.
Nataka dua na sala. Kwa hivyo Mungu anasema ndani ya Biblia, kabla tuanze mkutano, tuanze na dua na sala. Unaona Biblia inasema Wakristo wanasali, lakini Waislamu wakati mwingine wanafikiri wao tu ndio wanasali.
Ndio.
Lakini Biblia inawaambia Wakristo Mungu anataka dua na nini?
Wanasali na sala.
Na sala. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunalisifu na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tumekuja katika mji huu kwa ajili ya kutangaza neno lako. Tunaomba amani yako iweze kuwa pamoja nasi, tamalaki, tulinde na utuhifadhi. Wabariki watu wa mji huu na uweze kuwaruzuku na baraka za mbinguni. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa pande yetu mkutano umeanza. Mimi kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha.
Ukinitafuta kwa mtandao, nina channel inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Yaani ukiandika hivyo tu kwa YouTube utaweza kuona namna ambavyo tunafanya midahalo na wahadhiri wa Kiislamu, wahadhiri wakubwa wakubwa wenye kutegemewa katika dini ya Uislamu. Tunafanya mijadala, midahalo kama vile Qur'ani inasema. Qur'ani 16:125 inasemaje?
Qur'ani 16:125 inasema,
Yaani mimi nafurahia Qur'ani sana kwa sababu Qur'ani yani inasema vile maneno inatakikana kuwa.
Qur'ani tukufu yasema,
Lakini kuna watu wengine wanaipinga.
waite
Sasa sisi tumekuja kuitetea ili iweze kutendewa haki. Soma andiko.
waite waite watu
Mtume Muhammad anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waite waite watu katika njia ya Mola wako.
katika njia ya Mola wako kwa hekima
Kwanza Muislamu ambaye anataka watu wawe Waislamu lazima atumie hekima na atumie mawaidha mema.
na mawaidha mema, na ujadiliane nao, na ujadiliane nao,
Atufanyeje? Kumbe Waislamu wanafaa kutuita, tufanyeje?
tujadiliane nao.
Kwa hivyo Waislamu kwanza mna deni. Waislamu wa hapa Marsabit, badala mtuite sisi ndio tunakuja kuwaita. Hiyo ni makosa, inaitwa kosa la jinai.
Kweli
Maana Qur'ani inasema watuite, sasa tumekuja kuwaita.
ndio.
Sasa haidhuru tumewaita ili tujadiliane nao kwa
Kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
si aha. Kwa hivyo Muislamu wa kweli hawezi kutukana mtu asiye wa dini yake na hawezi kutukana dini yake.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Hey! Basi kwa hivyo tunatarajia mkutano usiokuwa wa matusi. Sisi tumekuja na amani na tutajibu hoja za Waislamu.
Ndio
Biblia inasema tujibu ama tusijibu.
inasema tujibu.
Petro wa kwanza 3:15.
Petro wa kwanza 3:15.
Yaani leo tunataka leo tuwajibu Waislamu Yesu alikufa.
Neno la Bwana linasema, Petro wa kwanza sura ya 3, neno la Bwana linasema, muwe tayari siku zote
Twende. Ndio. 3:15. Linasemaje? Muwe tayari siku zote.
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Lakini kwa na unaona Mungu ndani ya Biblia asema tujibu kila swali tunaulizwa.
Ndio,
Kwa hivyo tumekuja hapa tujibu maswali ya Waislamu. Kama Waislamu mnakuaga maswali ya kuuliza Wakristo, wenyewe wamefika sasa, msiwe na wasiwasi.
na watapata majibu
Wamefika, majibu itapatikana.
kabisa.
Sasa naona tuna mashehe, hatuwezi kuwa wenye kuwa na wivu kwao. Hapana, lazima pia na wao tuwape nafasi. Kwanza watuambie wametoka wapi, wanaitwa nani, na kama wako tayari kwa mkutano wa amani. Nani yako tayari kuongea na microphone hii? Haya, karibu kijana mdogo. Sasa naye nataka nisikie kama hako tayari, mjadala inaanza moja kwa moja, lakini kama hako tayari tufunge. Haya, so microphone yako.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ushindwe na wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama upande mwingine, sisi ni wahadhiri wa dini ya Kiislamu, tunajulikana kama Tawhid Islamic Preachers of Kenya, ambao makazi yetu makuu tuko Githurai 45, na tulikuwa na mkutano hapa Isiolo. Hawa mabwana wanatembea, walipita hapo Isiolo wakasema wanakuja Marsabit kubatiza Waislamu, na sisi tukasema hiyo haiwezekani, wao watatangulia na wakifika sisi pia na sisi tunakuja. Pia sisi tuko katika mtandao hapa, tuko na wafuasi wengi sana katika mtandao wetu wa channel ya Yusuf Da-WAA Kenya. Ukifungua Yusuf Da-WAA Kenya utapata mijadala ambayo tunafanya katika Kenya hii na hawa wachungaji na wachungaji wakubwa zaidi ya hawa. So mijadala haijafanyika hapa, tuseme hapa Marsabit. Alafu anasema ni kosa la jinai, sisi ndio tunafaa kuwaita, sio wao watuite. Lakini hapo kuna challenge kubwa kabisa. Kweli sisi Waislamu ndio tunafaa kuwalingania hawa, na hawa wanatulingania na nini? Allah ashasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kullihi Walau kariha.
Mushrikun, kwingine kafirun,
Allah ashasema hii dini ya Uislamu amemtuma mtume wake na dini hii ya haki ili kujalia ishinde dini zote. Ikiwa itakuwa ina shida, ina maana kutakuwa kuna mashindano ya kidini ama majadiliano ya kidini, ndio Allah ajalie nyinyi muwe ni wenye kufaulu na kushinda katika mashindano hayo ya kidini. Kwa hivyo mkutano, sisi tuko tayari kwa mjadala, tuko tayari kusema wamakataluhu wamaswalabuhu, ati anasema ati Yesu kafa. Kafa kwa ugonjwa gani? Hapa kuna kazi. Wewe unatuambia Yesu kafa, alikufa kwa nini? Corona, malaria ama ilikuwa shida gani? Kazi iko hapa. Sisi twasema hakufa wala dana.
hakusulubiwa.
Ndio hiyo mimi nakubipu ile 157 bipu hiyo, unakuja bio na kubipu, ndio tuingie kwa mada.
457 inasema hivi mwalimu, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Mkutano tuomba amani kabisa. Ni mkutano hujafanyika hapa Marsabit, lakini imekuwa ikifanyika Isiolo.
Na kwa ajili
Tumekuwa na mkutano kama huu mara nyingi tu Isiolo, tumekuwa Kenya nzima tunatembea. Ukifungua channel ya Yusuf Dawa Kenya utaweza kujionea mijadala hii mingi kule Kisumu, wapi, tunatembea Kenya nzima kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah.
illa Allah Muhammad Rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Peleka chini. Ndio. Hali ndio. Hii mada ni mada kubwa sana, kama alivyosema muda hata hauruhusu katika mada kama hiyo. Hii ni mada kubwa. Mimi hata ningeulizwa hii ingeahirishwa ikajadiliwa mwana wa Mungu kwa muda mchache tu, kwa sababu ndiyo mada fupi zaidi, lakini mada ya msalaba ni kubwa, haitaeleweka.
Haya, mimi kile nimesikiliza kutoka kwake, ako tayari. Kumbe ni kidume, kumbe hana uoga kijana. Na kwa sababu amekubali na akasoma Qur'ani kwenye aya, aya ikasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Na mimi nakubaliana yeye, hawakumuua, lakini kuna yule aliyemuua. Hawakumuua wao, lakini Allah alimuua. Nitatoa ushahidi, lakini baadaye mada ikianza. Unasikia kijana eh?
Wanaanza
Hebu kwanza, yeye alitoa aya kwenye Qur'ani ya kwamba hawakumuua, na mimi natoa aya kwenye Biblia, Wakorintho wa kwanza 15:3, ili tuende draw.
ndio hawakumuua.
Wewe toa andiko na mimi nitoka hivyo hivi.
Wakorintho wa kwanza
15:3.
15:3, neno la Mungu linasema, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Linasemaje? Twende.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa
Ndiyo. Nini ya kuwa nani? Nani?
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa Biblia imesema alifanyaje? Na Waislamu wanasema hajafanyaje?
Alikufa, hakufa.
Hapa mjadala iko.
Tena inamalizia kusema kama yanenavyo maandiko.
Twende inenavyo. Basi hapo ndio mjadala inatoka sasa.
Mwisho wa kunukuu.
Biblia inasema alikufa, Qur'ani inasema wa makataluhu wa maswarabuhu walakini subiha lahu. Hapo ndio mjadala huko. Sasa sikilizeni. Mimi nikiangalia saa yangu kwa sababu ya hitilafu, nimewaambia tulikuwa tumeanza jana. Lakini mitambo yetu yenye iko kwa gari hapo ilikuwa na shida, ilichomeka. Na hapa hakuna fundi wa kutengeneza hiyo. Hiyo mitambo yetu hata hapa Kenya hakuna. Ni mitambo ambayo imetoka katika nchi za mbali. Kwa hivyo hakuna hata mtu hata mmoja angeweza kutengeneza. Kwa hivyo ilibidi tuitishe mitambo mipya. Si mnaona? Hii mitambo ni mipya tu ambayo imefika saa hii. Imetuchelewesha sana. Maana yule tuliyemtuma akaweka gari, gari iliyokuja ikashukisha kule Isiolo. Sasa inapandizwa Isiolo saa 6 saa 7. Sasa tumechelewa. Sasa nataka tuahidi watu Yusuf Wambugu, maana saa hii naona ni saa 12 na tumepewa na askari, tumepewa na OCPD barua ya kufanya mpaka saa 12. Kwa hiyo tukiendelea tu hivi, OCPD anatuambia nyinyi mumepitisha kile nilichowaambia. Kwa hivyo badala ya kufunja mkataba wetu na OCPD, wacha mkutano wetu tumalizie hapo. Lakini tumewaahidi kesho tunaanzia mapema. Si mitambo iko?
Ndio.
Siko sawa? Sasa mimi nitamwambia Yusufu Wambugu aje afunge kwa dua. Sasa hapa usikuje kuongelea maandiko hapo. Sasa hapa unakuja unafunga kwa dua.
Mambo ya maandiko kesho. Hata mimi ukishatoka nakuja nafunga kwa dua, tupatane kesho inshallah.
Yaani umeliwekea mipaka na huku umesoma Wakorintho wa kwanza 15:3. Mimi na mimi ningesoma moja tu. Msomaji luka huko 15:15 Wakorintho wa kwanza. Ndio aje amalizie hapo na dua na mimi nimalizie hapo hapo. Teremka chini.
15:15 nimefika.
Ndio. Imeanza tena hii mitambo tena imeanza kupata ni majini wamekuja.
Waitisha zingine.
Teremka chini.
Naam.
Hii majini hii lakini ya Kikristo inaharibu mitambo.
Ya Kikristo. Naam.
Ndio. Unajua majini yamegawanyika, kuna Wakristo na kuna Waislamu.
1 2.
Wamegawanyika majini. Ama hamjuagi hivyo?
Watajua tu mkutano ukiendelea.
Tukiendelea tutayajua hayo.
Naam.
Ndio.
Nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Ndio. Najua atamalizia na 18, lakini mimi nafungia hapo. Nasema kwamba kesho mjadala uko hapa. Tukutane kesho katika mjadala. Mada ndiyo hiyo, mada ya msalaba. Yesu hakufa msalabani, hakusulubiwa wala hakubeba msalaba. Kwa hayo machache twamuomba Mwenyezi Mungu. Kwanza tunamswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu aoneshe hawa mapasta haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, awajulishe batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka.
Amin. Amin.
Tunaomba katika mkutano hapa Marsabit, Mwenyezi Mungu awafungue macho hawa wachungaji wapate kuwa Waislamu, wapate kutambua kwamba Uislamu ni dini ya haki.
Amin. Amin.
Huyu mchungaji akitoka hapa atoke akiwa Muislamu, aache kukaa na bibi moja, aoe mbili, tatu au nne tu.
Amin. Tatu kabisa.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Unakaa moja na moja kama toshi ya nini ya pikipiki.